Hekima huwa anapata mazingatio na mawaidha kutoka kwa aliyepita kabla yake. Chochote. Hii nimepiga mfano wa imamu, lakini anaweza akawa mwalimu, anaweza akawa mwalimu mkuu, anaweza akawa kiongozi katika ngazi za serikali, anaweza akawa katibu mkuu katika wizara fulani, anaweza hata akawa mbunge katika jimbo fulani au mwakilishi, anaweza akawa hata rais, anaweza akawa hata kiongozi wa kifamilia pahala popote pale. Atakapokubaliwa na watu huwa anaedheka. Kuedheka maana yake ni kupata mawaidha kwa yule aliyepita kabla yake, akawa anatafuta pahala pazuri pa kupita. Akiwa aliyepita alifanya mazuri, basi amemwachia mzigo mkubwa huyu anayekuja kwamba nifanye nini mimi mpaka nifanye zuri, nilipite lile la mwenzangu. Kama aliteleza katika sehemu fulani fulani, asije akaingia katika mitego ya matelezo aliyoteleza mwenzake. Kama alikuwa na tabia fulani zisizopendeza, basi anajiepusha nazo. Kama alikuwa na mambo fulani wanayoyapenda wale waliokuwa naye pamoja naye, basi anayaiga au kuwa zaidi ya vile. Hii yote ni elimu ya kuweza kuishi na wenzako, ni elimu ya kuweza kuishi pahala vizuri na watu, na elimu ya kueleweka na waliopita kabla yako. Wanasema wanasiasa katika tarikhi za Kiislamu, historia, wanasema lamma saqatat au usqitat dawlatul umawiyya. Katika Uislamu kulipita dola nyingi baada ya makhulafa rashidun, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, alafu wakaja wengine sasa akina Muawiya ibn Abi Sufyan, na ufalme ukaanza. Wakaja watu Bani Umayya, watu wanaitwa Bani Umayya, yani utawala wa Bani Umayya. Huu uliendelea muda kadhaa, alafu ulikuja ukadondoka utawala wao, ukaja utawala wa Bani Abbas, inaitwa Daulatu al-Abbasiyya. Na katika Uislamu zipo hizi dola kubwa ambazo zimetokea, na hizi mbili ni miongoni mwamo, na Daulatul Uthmaniyya ambayo imedondoka 1923, Bani Uthman. Sasa baada ya kudondoka Daulatul Umawiya, Bani Abbas walijifunza mno Daulatul Abbasiya kutokamana na mapungufu na madhaifu yaliyoijalia Daulatul Umawiya kuanguka. Ikawa wanaweka kila palipokuwa mapungufu makamilifu, ili tusianguke kama walivyoanguka wale, tusiishi kama walivyoishi wale. Akaulizwa mmoja katika watu wa hikma wa Bani Umayya au wa Bani Abbas, mmoja mtu mwenye hekima aliulizwa sababu ya wale kuanguka nini? Sababu yenu nyinyi Bani Umayya kuanguka kubwa ni nini? Akasema, umurun saghiratun sallamnaha likibar wa umurun kabiratun sallamnaha lisighar. Anasema sisi tulidondoka kwa sababu kulikuwa na majambo makubwa tuliyakabidhi kwa watoto, na kuna mambo matoto tukayakabili kwa wakubwa. Kulikuwa kuna mambo ni mazito makubwa, lakini sisi kwa sababu ya utepetevu, kwa sababu ya kutofikiri, kwa sababu ya kutofahamu value na thamani ya vitu au kutojua, uzembe, mambo makubwa tukayakabidhi kwa watoto, tukawaachia watoto. Watoto wanafanya mambo ya kitoto. Watoto ndio watoto, na ukiwa mtoto ndio mtoto. Ndio maana kuna baadhi ya umri ukifika unakuwa mkomavu, hata watu wakikutizama Likianguka lolote zito, utaona wanakukimbilia wewe kwa sababu ya umri wako. Huyu mzee amekula chumvi sana, ameishi sana, ameyaona mengi, yamemfika mengi. Kwa hiyo kama ni umadhubuti anao umri wako, kumbe unakuponza mara nyingine huna chochote. Mzee, mtu mzima, lakini mtu akifika nyumbani kwako anakuona unagombania remote na wajukuu zako. Kama hujaletewa halua unanuna wiki nzima. Sasa umri wako haufanani na vitendo vyako. Age yako hiyo ni age ya watu kuja kunufaika kwako. Ndio maana ndugu zangu, mkiwaona wazee waheshimuni. Kama hamtowaheshimu kwa umri wao mkubwa, waheshimuni kwa nywele nyeupe zilizotanda katika vichwa vyao. Msiwatukane, msione mtu si babako ukamtukana kama tunavyotukaniana wazee mitaani. Uislamu haukutufundisha hivyo. Umurun kabiratun sallamnaha lisighar, mambo makubwa sisi tuliyakabidhi kwa watoto. Anaweza akawa mtoto lakini akawa na akili. Sio kila mtoto hana akili. Ndio maana mmoja alipokuja delegation kwa mmoja katika viongozi wa Bani Umayya, walikuja na kijana, masharubu ndo kwanza yanaanza katika kinywa chake. Yule kijana alikuja na wazee, wale wazee wakamkadimisha yeye kwamba wewe ndo msemaji wetu. Kiongozi alipoona mtoto anaongea, nyuma yake kuna wazee, akamwambia we mtoto vipi, huna adabu wewe? Umekuja na wazee, acha wazee wazungumze, weka pembeni. Kama umruk, kwani wewe una umri gani wewe? Akamwambia umri ka umri Usama ibn Zaid indama wallahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaishan wa fihim Abu Bakri wa Umar. Kama unataka kujua umri wangu mimi ni sawa sawa na ule umri wa Usama ibn Zaid, siku ambayo Mtume alimpa ujemedari na ukamanda wa jeshi, na ndani ya hilo jeshi yupo Abubakar na Umar. Kwani Mtume hakuwaona hawa wazee wawili mpaka akalikabidhi Usama ibn Zaid utawala wa jeshi? Basi ndio sawa sawa na umri wangu mimi hapa naongea, na nyuma yangu kuna wazee wamekaa kimya. Inawezekana ikatokezea hizi ni halat nadira, ni halat ambazo zinatokea mara nyingine, mara moja moja. Unaweza ukaona kijana kakadimishwa mbele ya wazee kwa sababu anazo sifa, inatokea, lakini ni rare kutokea vitu kama hivyo. Kwa ajili hiyo basi, tulipoyasalimisha na kuyakabidhi mambo makubwa kwa watoto, leo mambo haya tunayaona katika uwanja wowote. Utaona wazee kama wamekubali mambo yao makubwa wayaache mikononi mwa watoto, hususan katika mambo ya dini, mambo yetu. Utaona wakubwa wamekaa kimya, watoto wanaharibu, watoto wanajigamba, watoto wanafanya visa, watoto wanaharibu mambo, dini inachafuka. Ni moja katika alama za kiyama, elimu kuchukuliwa kutoka kwa vitoto, elimu kutafutwa eti kutoka kwa asaghir. Asaghir ndio bali ni watu hawana thamani yoyote, lakini humul barizin fi hadha almajal, na sisi tunaacha. Wakati watu wakiendelea kushuhudia hayo katika ulimwengu, katika kila nyanja, kila upande, anasema mambo madogo hayo yaliyokuwa madogo sisi tukayaacha kwa wakubwa. Fadana, hapo ndipo tulipopotea, baina ifratin wa tafrit.
Ifrat wa tafrit au tafrit wal ifrat ni maneno ya Kiarabu yanayomaanisha kupituka mipaka na kwenda deep chini ya kuliko level inavyotakiwa. Ifrat ni ghulu, tafrit ni ijhab. Ijhab ni vitu, ijhab yani ukavu wa jambo na kufanya kitu chini ya kiwango, ijhab. Sasa wakati inapotokea ukamsifu mtu mathalan, zile sifa ulizomsifu ukamsifu sifa kuliko alizokuwa nazo, hii ndio inaitwa ifrat. Umechupa mipaka, umepituka mipaka, sifa hizo huyu hana. Lakini pia unapomdogosha mtu ukamfanya fedhuli, ukamfanya mtu chini ya kiwango alichokuwa nacho, pia hii ni tafrita ambayo haitakiwi. Umemdogosha kuliko hali yake ilivyo, hujampa sifa zake. Sasa Uislamu sio dini hiyo, sio dini ya ghuluu, sio dini ya kuchupa na kupituka mipaka kuliko mambo yake yalivyo ya kawaida, wala sio dini ya kwenda kumdogosha mtu na ukamdharau kuliko cheo chake alichokuwa nacho. Uislamu ni dini ya alwasatiyya, ati kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake, na hata kama ni adui yako, yani hata kama mtu huna, zungumza ma lahu wa ma alai. Hivi utakuwa mtu mwenye busara na kujua mambo yanavyokwenda yanakwendaje. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo ambayo nimeyashuhudia ni kushuhudia watu wetu wakijifakhirisha na watu wao, hata kama wale watu wao walioyafanya ni maovu na mabaya. Mnamjua fulani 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 fulani, yule jamaa yetu yule, kile kichwa kile, wewe jamaa yule, mashaallah. Ukiona anachokizungumzia ni wizi, ni hila fulani, ujanja usiokuwa na maana. Maana sasa hivi hila na kuwa hodari wa kuweza kuwadhulumu watu na kuwaibia watu na nini imegeuzwa, imekuwa ni dhakaa. Yuko smart kweli jamaa, yuko smart, very smart, mtu wetu yule, mtu wetu. Yaani unafurahia mtu wako kuwa na vitu aina hivyo. Unamjua fulani fulani fulani, ana trend kweli kweli sasa hivi, yule mtu wa kwetu yule, ni jamaa yetu. Na ukiziangalia sifa na mambo anayo trend nayo katika mitandao, yanda laha jabinu haya haja, mambo ya kulia sio ya kujifakharisha, ni mambo ya kusikitikiwa. Unamjua fulani fulani fulani, yule ndio yule kabila yetu fulani, na mnamjua yule anatoka mtaani kwetu bwana, mtaa wetu, mtaa wetu umebarikiwa bwana, una vipaji kweli kweli. Mimi niwape mfano wa wenzetu waliopita walikuwa wakijifakhirishi vipi. Si kwamba haya yalikuwa hayatokei, yanatokea. Na wao pia walikuwa wanafika pahala kuna league competition, kila mmoja kuona jamaa zake, watu wake wako vipi. Anasema Anas ibn Malik, tafakhara alhayyan baina al-Aus wal Khazraj, yani walijifakhiri, walijitapa makabila mawili haya ya Aus na Khazraj. Maausu wakawaambia wa Khazraj, minna ghasilu lmalaika Hanzala ibn Abi Amir, wa minna man ihtazzat lahu arshu rrahman Sa'd ibn Mu'adh, wa minna man shahadatuhu bi shahadati rajulain Khuzaima ibn Thabit, wa minna man hamathu ad-dabru min an-nahl Asim ibn Thabit. Nyinyi mtatuambia nini Makhazraj? Katika Ansar kuna makabila mawili, Aus na Khazraj. Niliwahadithia hapa siku moja makabila mawili haya yaliyokuwa Sallallahu alaihi wasallam yamempokea pale Madina. Ausu wakasema katika sisi, ukimsikia mtu anaitwa muoshwa na malaika, Handhala ibn Abi Amir anatokana na sisi al-Aus. Katika sisi ukisikia mtu ambaye walimuhami nyuki kiwiliwili chake, anaita Asim ibn Thabit, anatoka kwetu sisi. Katika sisi ukimsikia mtu ambaye watu wanamuita ihtazzat lahu arshu rahman bimauti, alipokufa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika, Saad ibn Muadh anatoka kwetu sisi al-Aus. Sasa mtatupata wapi sisi manakibi yetu haya? Kuna mtu ameoshwa na malaika, kuna mtu ambaye nyuki walikuja wakakizunguka kiwiliwili chake ili kisikatwe. Maana Asim ibn Thabit historia yake ni kubwa. Makafiri walieka ahadi, wakimpata kichwa watakichinja, alafu wampelekee mtu fulani awe anakunywa ulevi ndani ya bufuru la kichwa chake. Kwa hiyo akapiga dua zake, awe akasema ya Rabbi, wasinipate, hata wakija wakiniua wasinifanye hivyo. Siku alipokufa wakawa usiku wanakwenda zake, wanakwenda kukitafuta kichwa cha Asim ibn Thabit. Wakifika wanaona nyuki wametanda pale, wanawasubiri kwa hamu. Wakasema jamani, ni mchana sasa hivi, acheni, usiku tutakwenda, nyuki watakuwa hawapo. Wakaenda, wakifika wanakuta mvua kubwa imenyesha na imeuchukua mwili wake, umeupeleka kusikojulikana. Huyu ni Asim ibn Thabit. Sasa mtatuweza wapi sisi? Watu wanne wazito hao. Makhazraj wakasema wa kwanza ni ghasilul malaika, wa pili ni Asim ibn Thabit aliyehamiwa na nyuki, watatu ni Saad ibn Muadh, arshi ya Allah ilitetemeka siku ya kifo chake, na huyu bwana wa nne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyepitisha hekima zake, Asim ibn Thabit akaokolewa, Saad ibn Muadh akaokolewa, Handhala ibn Amir akakoshwa na malaika. Makhazraj na wao akasema, ikiwa kwenu kuna hao watu wanne na sisi kwetu kuna wanne wazito tunajifakhiri nao, arbaatun man jama'u alqur'ana fi ahdi rasulillah, watu wanne ambao waliikusanya Qur'ani wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Zaid ibn Thabit, huyo Zaid ibn Thabit, Ubay ibn Ka'b, huyo Ubay ibn Ka'b, Abu Zaid, huyo Abu Zaid ni watatu, Muadh ibn Jabal, huyo Muadh ibn Jabal ni wanne. Hawa wote wanatoka Khazraj. Walikusanya Qur'ani wakati wa uhai wa Mtume. Ukisoma sira utakuta Qur'ani ilikusanywa wakati wa uhai wa Mtume katika magamba ya miti na mawe na vitu vinginevyo. Wakati wa Abu Bakr ni Siddiq vile vile ikaja ikakusanywa katika aina yake. Sasa watu wanavyofakhirishana au wanapojitapa na kujifakhiri na mambo yale, mambo yanatakiwa yawe makubwa, yasiwe vichekesho, yasiwe mambo madogo madogo, yasiwe mambo ambayo yanahuzunisha. Handhala, ukiisoma historia yake, baba yake ni kafir, Amir ibn Abu Amir Rahib, ambaye alimchukia sana Mtume, alimpiga sana vita Mtume, mpaka mtoto alikuwa anaona kiasi gani babangu anamchukia Rasulullah. Mpaka watoto aina hii kama kina Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul mfano wao, wakienda kwa Mtume sema, ya Rasulullah, huyu mimi naogopa kwa yale anayoyasema asije siku moja akakuua, kwa sababu mikakati yote anayoipanga mimi nashuhudia, unanipa ruhusa nimmalize yeye kabla ya wewe kuja kukumaliza na kukudhuru. Mtume anasema la, hatta la yaqula an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashaba, sitaki watu waanze kusema sasa Muhammad anaua watu wake, mwacheni.
Abu Amir Rahib babake Handhala alikuwa hivyo hivyo, lakini Handhala alikuwa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mfano alichokifanya Handhala kama leo kitatokea ni katika mambo ya kushangaza mno. Handhala ni kijana shabun, amepata fursa ya kupata mke, na mkewe akiitwa Jamila bintu Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Huyu mke alikuwa mzuri, japo hawa wazazi wao tukiwataja wote ni watu wakubwa waliokuwa katika ukafiri na unafiki. Alipooa tu, ile siku ya kuoa tu, asubuhi yake amemaliza kuswali, anasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaita watu. Akaenda zake kwa mkewe, mke akamzuia kidogo. Unajua mke akiwa mpya na mume akiwa mpya, kila wakati anataka amuone mumewe, amuone mkewe. Basi kurudi katika salatu alfajiri, wakaonana tena na mkewe. Sasa Mtume akatangaza, jamani, tumevamiwa na makafiri kutoka Makka, jeshi la watu 3,000 linakuja kuipiga Madina. Watu wakanyanyuka, wakajikusanya watu 1,000 katika wanajeshi wa Bwana Mtume Muhammad. Ndani ya hao wanajeshi Handhala ibn Abi Amir na yeye katoka. Ukumbuke harusi yake ni jana. Ukumbuke vitani kule watu hawaendi kufanya kitu isipokuwa ni vita. Indama taskutu al-alsina wa tantiqu al-asinna, wakati ambapo ndimi zinanyamaza, zinaongea panga. Zinaongea wapi? Ala manabiri riqab, juu ya shingo za watu. Akaondoka Handhala ibn Abi Amir akapigana vita vya Uhud. Ndugu zangu, ni katika vita kali mno. Hata Bibi Aisha alivyokuwa anazisikia zile sifa za vita vya Uhud na mambo yalivyokuwa, alimuuliza Mtume swali, kweli ya Rasulullah, ilishawahi kutokea katika maisha yako wewe shida ulioipata katika vita vya Uhud sehemu yoyote nyingine? Kwa sababu anajua vita vya Uhud vilikuwa vita vikali, ni vita vya kiiktisadi, economic, ni vita vya kisiasa, ni vita vya kidini. Kwanza Waislamu wanaitetea dini yao. Pili, makafiri walivyoona katika vita vya Uhud wameshindwa, kilma kikawa kiko kwa Mtume na watu wake, siasa kwamba hatutokuwa tena na uso sisi, tutanaongea nini watu watisikilize? Tumepigwa na Muhammad, ametushinda, siasa. Na vilikuwa ni vita vya kiiktisadi, ni vita vya uchumi, kwa sababu vita vya Badr ilikuwa ni ule msafara, rihlata shitai wa saif. Ikawa sasa makafiri msafara wao wakienda zao Syria lazima wapite Madina, na Madina ndipo walipokuwa kambi yake Mtume Muhammad. Tutapitaje sisi? Kwa hiyo biashara zetu ziko hatarini. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ambavyo ni vita vikali kwa kuondoa na kurejesha heshima yao makafiri, na pia mambo yao ya kibiashara kuanza kuwa mazuri. Abu Sufyan ambaye ndo alikuwa akibaki wakati huo, amebaki akaongoza jeshi la watu 3,000 linaongozwa na yeye Abu Sufyan kama ni qaidul am, alafu Maimana Ikrima ibn Abi Jahl, Maisara Maimana Khalid ibn al-Walid, Maisara Ikrima ibn Abi Jahl, watoto wawili hawa wa vigogo ambao walikuwa mahodari kweli kweli katika vita. Linaongozwa watu 3,000 wanakuja zao Madina. Mtume ana watu 1,000 tu. Mtume akawaambia wanajeshi wake twendeni, lakini hao watu 1,000 likakatika pande la watu 300, likakatwa na mnafiki anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wakabaki watu 700. Akaja zake Mtume katika sehemu inaitwa Uhud, akaliona jabali lile, jabali ni Uhud, akaliweka nyuma ya mgongo wake na wanajeshi wake. Mbele yake kukawa kuna jabali inaitwa Jabalu Ainain. Jabali hili lilijulikana baadaye kama Jabalu Ruma. Akamweka pale Abdullah ibn Jubair na watu 50, akawaambia hapo ndo stronghold yetu, strong point yetu, msiondoke, kaeni hapo, nyinyi mtatuhami sisi. Watu 50 wale wakapewa maagizo kwamba tukishinda au tukishindwa, basi fala tatruku aljabal sawaan intasarna am huzimna, hali yoyote ile msiondoke katika jabali. Wakakaa pale watu 50. Rasulullah akalipanga katibatul muhajirin, katibatul ansar, Muhajirina akawa ni Mus'ab ibn Umair, ndo kamanda wao, kamata bendera, na huku ka Ansari kuna Usaid ibn Hudhair na wengine na wengine. Hivi vita vilivyoanza, ushindi ulikuwa kwa Waislamu kwa mara ya kwanza, lakini watu wa Jabali walipoona wakafiri wamepigwa, wanakimbia, wanarudi nyuma, wakashuka chini ya jabali, wakaanza kuokota ngawira, wakaasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikilize, Allah anakuletea katika kamera ya Qur'an inavyonakili na kuchukua haya matukio na mambo yalivyojiri. Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum biidhnihi hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirata thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin idh tus'iduna wa la talwuna 'ala ahadin war-rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa'athabakum ghamman bighammin likay la tahzanu 'ala ma fatakum wa la ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun wallahu bima ta'maluna khabir. Thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asa yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyah yaquluna biafwahihim yaquluna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna hal lana min al-amri min shay. Thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asa yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay qul inna al-amra kullahu lillahi yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim waliyabtaliya Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidhati sudur. Aya hizi utazipata katika suratu Ali Imran, zinaeleza namna ya Mwenyezi Mungu alivyowapa ahadi yake kuifanya ya ukweli kwa kuwashinda wale makafiri wa Maka. Faathabakum ghamman bighammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu bima ta'maluna khabir. Yaliyokupateni baada ya nyinyi kuasi, kwa sababu minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kuna wengine hapo wamekuja katika vita, lakini hawataki Mungu na mtume, wanataka hela. Mungu anawajua, nyinyi hamuwajui. Hapo wengine wanataka kitu cha akhira, hao Mungu pia anawajua. Vita vilivyokuwa vimemaliza, yasikilize haya maneno mengine mwisho mwisho kule katika suratu Ali Imran, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, wama asabakum yawma altaqal jam'ani fabiidhnillah waliya'lama almu'minin waliya'lama alladhina nafaqu waqila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lilkufri yawmaidhin aqrabu minhum liliman yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Alladhina qalu liikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanuna yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadli wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minina alladhina istajabu lillahi wa lirrasuli min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqaw ajrun 'azim alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam tamsashum su' lam yamsashum su' wattaba'u ridwana Allah. Ukienda nyumbani kazipekue aya hizi katika suratu Ali Imran. Nimezisoma ala dhahri alghaib, huenda nikawa nimekosea katika baadhi ya nukat, zirekebishe vizuri. Itta'idh bima qalahu Allah, chukua mawaidha makubwa hapo kutokamana na yale aliyoyasema Allah subhanahu wa ta'ala katika watu wa Uhud. Haya, nitafutieni sasa watu shuhada. Wakatafutwa mashuhada, akaonekana Hamza ibn Abdul Muttalib, na pale pahala pote panaitwa Hayu Sayyid Shuhada. Hamza ami yake Mtume aliuawa katika vita hivi, bwana wa mashahidi wote. Mtume akamwona, alivyomuona uso wake ulijaa huzuni. Wanafanya nini hawa? Mwenyezi Mungu akamwambia, laisa laka min al-amri shay'un au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum dhalimun. Waachie Mungu mambo, Mungu anayajua atafanya nini mwenyewe. Akawa anaangalia katika waliodondoka, akamwona Saad ibn Rabi shahidi. Saad ibn Rabi ni maarufu katika wale waliokuja, akatoa mpaka mke wake nasema mimi nitamwacha umuoe wewe. Akaondoka Mtume akamwona sahaba mwingine akina Abdullah ibn Jahsh, akina Amr ibn al-Jamuh ambaye mguu wake mmoja ulikuwa ni a'raj, mguu ulikuwa ni disabled. Disability is not inability, but inability is a disability. Mguu huu haukanyagi. Watoto wake wanamwambia Mungu amesema nyinyi hamuna dhambi mkikaa msiende katika vita, mbona unakwenda? Anasema la uridu an adussa biarjati hadhihi turab aljanna, nataka nikakanyage mchanga wa peponi na kiguru changu hiki. Kafa na yeye Abdullah ibn Haram, baba yake Jabir ibn Zaid, kafa shahidi na yeye. Akina Shammas, Qatada, jicho limetoka mpaka uzi tu linakaribia kudondoka katika mashavu yake, limetolewa katika vita, jicho linarewarewa. Kenda kwa Mtume, jicho lake linarewarewa, Mtume akalikamata akalisukumiza pahala pake likatulia. Qatada anasema sijawahi kuona jicho linaona kama hilo, lilirudi. Mambo mengi yalitokea katika vita vya Uhud. Nikiwa hadithia nitachukua khutba ya Ijumaa na sala ya alasiri pamoja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda kumwonyesha mtume wake Handhala ibn Abi Amir hali yake. Alipoiona maiti yake, mwili wake ukawa unatoja maji, akamwambia inna sahibakum hadha ghassalathu almalaikatu baina as-samai wal ardh, ndugu yenu huyu amekoshwa na malaika baina ya mbingu na ardhi, bimai lmuzni, kwa maji yanayotiririka kutoka huko mawinguni, baina samai wal ardh, maji fi sahafatin min fidda, kakoshwa na malaika huyu. Salu ahla, kaulizeni nyumbani kwake ilikuwaje, mbona amekoshwa na malaika? Kaulizeni. Wakauliza, mkewe kaambia aliondoka hapa hajakoga janaba, kwa sababu ni mtu mtukufu, akakoshwa na watukufu malaika kwa maji matukufu, maji masafi, ili aende kwa Mola wake akiwa safi. Nazala almarakata wa huwa junub faghassalathu malaikatu samaa. Handhala ibn Abi Amir. Ndugu zangu, nimeyataja haya kwamba ikiwa tunajifaharisha na vitu hisisa na dania, basi hakuna mtu hapo. Tujifaharishe na mambo makubwa. Ukija katika mtaa wetu kuna ulama wa sheria 10.
Kuna maprofesa 7, kuna madaktari 21, kuna mainjinia 30, kuna mapilot 15. Tujifakhirisheni kwa maendeleo, tusianze kujifakharisha kwamba yule mtukanaji hodari yule, mnajua kama ni mtu wa kwetu yule, yule anayekodiwa yule kwenda kuwachamba watu, unajua kwamba ni mwenzetu yule. Sisi tutakuja na mchambaji maarufu katika TikTok. Mwenyezi Mungu inshallah aulete umma wa Kiislam maraddan jamilan fi kitabillahi wa fi sunnati rasulillah. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي.